Ayuha nnasu ibadallah, wanasema ishna rajaban faraaina ajaba, tumeishi katika mwezi wa Rajab na tumepata ajabu, tumeona ajabu katika mwezi wa Rajab. Ishna rajaba faraaina ajaba, katika ajabu zilizopo katika mwezi huu na bid'a wanazozifanya watu katika mwezi huu wa Rajab ni ile sala wanaoita salatu raghaib, ambayo haina asili katika sharia, haina asili katika sharia, ni ibada iliyozuliwa. Ma anzala Allahu biha min sultan, ma anzala Allahu biha min sultan. Mpaka akasema al-Imamu Abu Zakaria Yahya An-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi, imamu huyu wa madhehebu zetu za Ahlu Sunna, madhhabi ya al-Imamu Shafi'i, al-Imam Abu Zakaria Yahya anasema juu ya sala hii bid'atun qabihatun munkaratun ashadd al-inkar, ni bid'a mbaya kabisa, ni uzushi mbaya. Hii swala ni uzushi mbaya kabisa, unapingwa kwa nguvu zote. Imam Nawawi anaikataa salatu raghaib ambayo watu huswali mwanzoni mwa mwezi huu wa Rajab baada salati al-maghrib, wakaisali rakaa tele. Wamepata wapi hili? Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, hakulifanya Rasuli alayhi salatu wassalam. Kadhalika wakajiwekea saumu kwamba wanafunga mwezi 27, mwezi 27. Kadhalika usiku wa mwezi huu wa 27 wanasherehekea wakiitakidi kwamba wanasherehekea juu ya usiku wa al-Isra wal Mi'raj, usiku wa Isra na Mi'raj wa mwezi 27. Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahmatullahi ta'ala alayhi, na yeye ni mshafi wa kimadhhab, ni mshafi wa kimadhhab rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema hakuna hadithi, hakuna dalili ya kuleta umaalumu wa saumu katika mwezi huu wala umaalumu wa swala fulani katika mwezi huu. Hakuna hadith sahihun yuhtaju bih ambayo wanaweza watu wakaijengea hoja, hakuna hadithi hiyo. Nani huyu? Ibn Hajar Al-Asqalani Ash-Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi. Na wanaoyakhalifu haya, wanaoyafanya haya wakakhalif sharia ni wale wanaojinasibu na madhehebu ya al-Imam Shafi'i. Ayuha nnas ibadallah, tumeona kwamba atakaye khalif sharia ameingia kwenye makemeo makali. Atakayeleta bid'a katika dini atapata laana za Allah, laana za malaika, laana za majini na watu, lakini kadhalika ataingia katika adhab. Allah anasema falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, watahadhari wakae chonjo wale wote ambao watakhalif mwenendo na amri za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika ambayo ametuamrisha tujiepushe na bid'a, tujiepushe na kuzua katika dini ya Allah. An tusibahum fitna, wasije wakapatwa na fitna, au yusibahum adhabun alim, au wakapatwa na adhabu kali.